Mbele, viongozi wa kidini kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa wanafunzi kutilia maanani masomo yao kama njia pekee itakayowawezesha kujikimu siku za usoni. Wakiongozwa na mchungaji Ben Munyole wa kanisa la Marafiki la Kimabole, wanasema ipo haja kwa vijana kuhakikisha wanazingatia elimu yao ipasavyo na kuwataka wazazi kuyatekeleza majukumu yao ipasavyo pia. Huku haya yakijiri, vijana wanashauriwa kujiunga na vyuo anuai ili kupata ujuzi utakaowawezesha kujikimu kimaisha pasi na kutegemea ajira za ofisi.
Bidii kwa kupitia akili ambayo Mungu alikupa na makono ambayo alikupa, huo ndio utajiri wako. Unapoutunza vizuri tu, hiyo ndio utajiri wako. Kila mtu ako na akili, bora tu uone ya kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, wewe ni tajiri. Mara jitume, uangalie maisha ya mzazi wako iko vipi. Jiulize tu wewe mwenyewe, ulipokuwa ukawa jinsi ulivyo hivyo, mzazi wako amepitia hali gani? Badilisha hayo maisha.
Kuna wazazi, kuna grupu ya kina Stella na wengine ni wazazi, lakini wanakuja wanasoma. Kuna wengine wanakuja part time, akina Levi Barasa na wenzake, they come at their free time, wanasoma na wanaenda. So therefore sisi we don't restrict ya kwamba kama ni mzazi ukikuja kusoma, we don't keep you in class, we give you chance, we interact na sisi na ufanye nini na uondoke uende ufanye shughuli zako. We have to come together. This is our community and we cannot grow without skills. Where the world is growing, we are only going to use skills. What do you know? Hapa sisi we don't test on maybe a issue of knowledge. We test majorly on the skill and we also look at the attitude. When you talk of the attitude, tutajuaje mwanafunzi, how shall we assess the attitude ya mwanafunzi?
Invest kwa mtoto. Hata wewe ukilala tu bure, ukiinvest kwa mtoto, finally utakula mzuri. So nyinyi wanafunzi, kukuja kwenu hapa, muko mahali pazuri. Wakati mtatoka hapa, wakati wewe ukikula, utakuwa unakula mzuri.
Hapa Kimabole iko na maneno. Hapa Kimabole watu waliandika barua kwa mfadhili, wakasema hiyo mkileta kukuja kufanyia hapo, kwanza anakuja kuharibu kanisa yetu ya Friends. Hiyo ICFM hatutaki isponsor hiyo kanisa, isponsor hiyo polytechnic. Jambo la pili, watu ambao wako katika hiyo ICFM ni wa kabila yake peke yake, ba mwali sabongene family ya Bwome. Na hiyo barua hata wakanionyesha, ikafanya siasa ikaanzia hapo. We lost, tulipoteza 25 million shillings.